Katika somo la kwanza, jambo kubwa ambalo tunaweza tukaliunganisha na ujumbe ambao tunakutana leo juu ya kutukuka kwa msalaba. Ukombozi au kupona kwa wana wa Israeli kulihitaji jambo moja tu, kutazama ile nyoka ya shaba. Lakini kulikuwa kuna uhusiano gani kati ya kutazama yule nyoka wa shaba na kupona kwao baada ya kung'atwa na yule nyoka wa sumu? Walitambua anayewaponyesha wao sio yule nyoka wa shaba, bali anayewaponyesha wao ni Mungu ambaye ametumia ile nyoka ya shaba kama ishara ya ukuu wake katika kuwaponyesha wao. Ndio maana wao walitazama kwa imani. Kwa hiyo sharti lilikuwa yeyote atakayetazama kwa imani, manake mtazamo wao usiishie tu kwenye nyoka wa shaba, bali mtazamo wao ulitakiwa uende mbele ya nyoka wa shaba, wakutane na Mungu, wamwone Mungu. Kwa hiyo walitambua anayetenda yote hayo katika maisha yao si nyoka wa shaba, bali ni Mungu mwenyewe anayewaponya katika hiyo shida waliokuwa nayo. Kwa hiyo ujumbe ambao tunaweza tukabaki nao katika somo la kwanza, sisi katika maisha yetu tunakutana na nyoka mbalimbali wanaotuuma. Swali la kujiuliza, tunatazama wapi? Tunamtazama nani? Tunapokutana na hayo magumu, tunapokutana na hizi shida, je, tunakuwa kama hawa wana wa Israeli wanaobaki katika hali ya kunung'unika? Na ndivyo ambavyo wengi tulivyo. Tunapokutana na shida, tunapokutana na magumu, wengi tunakuwa katika hali ya kunung'unika, si katika hali ya kuomba, si katika hali ya kuomba. Wengi tunabaki katika hali ya kunung'unika na tunasahau mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tunasahau mambo mengi ambayo Mungu anayafanya katika maisha yetu. Bali tunapokutana na gumu kidogo, tunakuwa watu wa kunung'unika, na mwisho wa siku tunamwacha Mungu, na mwisho wa siku tunaenda mbali na Mungu. Tunashindwa kurudi na kumtazama Mungu katika hayo magumu tunayokutana nayo. Kwa jambo la kwanza la kujiuliza kama Wakristo, tunapokutana na magumu, tunakazia macho wapi? Tunakazia macho wapi? Tunakazia macho kwa nani ambayo tunatakiwa kumkazia macho ili tuweze kupona katika hayo mahangaiko, katika hizo shida ambazo tunazinung'unikia. Na katika Injili Yesu mwenyewe anajitambulisha kwamba yeye ndiyo mfano. Kama anasema, kama vile wale watu walioumwa na nyoka waliwepoweza kutazama nyoka waliweza kupata uzima. Anasema hapa yuko mkuu zaidi ya yule nyoka. Anasema mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu, atawavuta watu wote, na wote watakaomtazama atawapa uzima wa milele. Bwana maana anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ujio wa Kristo ni kutuletea uzima pale ambapo tunakuwa na shida, pale ambapo tunakuwa na mahangaiko, pale ambapo tunakuwa na magumu. Kwa hiyo tunapomtazama yeye kwa imani, hasa tunapomtazama yeye aliyeinuliwa, na ameinuliwa wapi? Ameinuliwa pale msalabani. Paulo anasema msalaba kwetu sisi ni ukombozi. Msalaba kwetu sisi ni ushindi. Hakuna aliyeacha kukazia macho msalaba na akashindwa kukombolewa katika msalaba au akashindwa kusaidiwa katika msalaba. Kwa hiyo katika hali yetu sisi kama Wakristo, huyu Kristo ambaye amechagua hii njia ya msalaba, ambaye anatualika sisi sote tumtazame yeye. Bwana anaamka anasema, tazameni nitakapoinuliwa nitawavuta watu wote waje kwangu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 12. Kwa hiyo anatuvuta akiwa pale msalabani. Ndio maana katika pale msalabani ameachia mikono yake, si tu katika hali ya kuteswa, maanake kutukumbatia wote tunaomkimbilia yeye kwa ajili ya kumtukuza na kwa ajili ya kujiunganisha pamoja na yeye. Ndio maana Mtume Paulo katika somo la pili anaelezea ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kuchagua hiyo njia ya msalaba. Anasema yeye Kristo aliyekuwa na asili ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu Ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake yeye akajifanya kuwa mwanadamu, akajiondoa katika hali ya utukufu, akachukua hali ya mwanadamu. Na si tu kama alibaki katika hali ya mwanadamu, akachukua hali ya mtumwa, akachukua hali ya mtumwa, na kwa kutii kwake akakubali kufa katika kifo cha mauti, kifo cha chini kabisa, katika hali ya kuonyesha utukufu wake. Lakini katika hali hiyo anasema Mungu akamwadhimisha mno, Mungu akamuinua mno. Kwa katika hali ya kushiriki katika mateso, katika hali ya kushiriki katika hali hiyo ya msalaba, ndipo ambapo ukuu wa Mungu unaonekana.